Na sisi Simba tumekuwa watu wa mpira sana kuliko mipango. Yanga tokea zamani, Yanga sio watu wa mpira sana, mipango. Na mipango yao inawasengine inawalipa.
Mchungaji wa Simba, Bwana Yesu asifiwe.
Mungu ni mwema sana.
Uko vizuri?
Tuko poa kabisa.
Mchungaji, pale unapoiona Young Africans inazidi kukusanya alama tatu, alafu wewe bado michezo huko nyuma na bado hujajua hatima yako kwenye ligi kuu ya NBC, unajisikiaje?
Sisi wala hatuna shida yoyote. Mungu akikuandikia amekuandikia tu. Sisi tumeandikiwa mwaka huu sisi ndio mabingwa.
Nyie ndio mabingwa wa NBC?
Kwanza tuna pointi za bure zingine. Kwa hiyo Yanga sasa hivi kama anajisumbua tu.
Kuna pointi za bure?
Mimi zipo.
Zinatokea wapi hizo?
Hizi za Damaro mechi ambazo amecheza. Unaweza kucheza mechi kama 6 hivi, 7. Hizo zote tunakusanya tunachukua kwetu.
Na mbona anaendelea kucheza?
Na ndio maana sisi tulihitaji tupate nakala kutoka TFF.
Mbona bado Young Africans ni majasiri, bado anaendelea kucheza?
Ilibidi acheze kwa sababu hata jana kulikuwa na mzozo kama kwa picha ambayo hiyo kuna kupa hiyo. Mzozo ulikuwa mkubwa. Wataalamu wanakuambia asicheze. Wanasema tukiacha kucheza wataamini watu ni kwa ni kweli huyu ana shida. Kwa hiyo ngoja tu aendelee kufanya. Basi. Kwa hiyo wenyewe wanashindana. Tukisema asicheze Simba watasema tumeona wamchezeshi sasa hivi kwamba ni kosa. Ili ionekane kwamba ni sawa inabidi waendelee kucheza. Yaani swala ni kwamba ushaamua kuwavulia maji nguo, lazima inabidi uogelee tu uingie utoke. Ndio kitu ambacho Yanga anakifanya. Kwa hiyo sisi tuna pointi zetu tunazisubiri, ama tumechukua ubingwa ama tujabeba ubingwa, tuna pointi zetu ambazo ziko mezani wala hazina shida yote.
Subiri tu.
Mapema mno. Mimi nikueleze kitu. Hakuna watu ambao wana akili nyingi tokea zamani kama viongozi wa Simba. Sisi tunao kupeleka kesi FIFA, CAF. Tukaenda mpaka FIFA mpaka CAS. Tukashinda ile kesi mechi Simba na Mazembe. Sio mnakumbuka ile kesi?
Kumbuka vizuri.
Sisi kesi kubwa ndo nyumbani. Na ukiona tunashtaki nyuma tunashajua kuna loop ya kusababisha sisi tushinde. Kama hamna loop sisi hatuwezi kushtaki. Yanga kwa siku kwa mwaka anaweza kuwa na kesi hata 5, hakuna anayeshinda hata hii.
Shindi hata moja.
Hata moja. Sisi tulichofanya ibidi tupate sisi nakala ya hukumu kutoka Shirikisho la Tanzania la mpira, kwa sababu kule huwezi kwenda bila kuwa na nakala.
Kabisa.
Kwa hiyo huku tulikuwa tunajua lazima tutashindwa.
Nilijua mapema tu.
Lazima kwa hii picha jinsi ilivyo, hao wana ubavu kwa nyang'anya pointi. Sasa tunaenda kwa wazungu sasa.
Wakubwa.
Wazungu wanaangalia haki. Ndio hiyo ambayo itachofanyika. Kwa hiyo hata serikali issue yao walijua Waswahili hao watawasumbua. Wakaipeleka wapi? Kasi. Kwa hiyo ile kombe litarudi kule kwa sababu kuna loophole inaonyesha kwamba wanaweza kashinda. Kwa hiyo hata sisi tunaipeleka kasi. Kwa hiyo Yanga wanachofanya sasa hivi kama za bonanza tu.
Wao Yanga hawana.
Wanajifurahisha tu. Watu wacheza na kina Okello kwa kujifurahisha, mwisho wa siku Simba bingwa. Ndio maana sasa hivi hatutumii nguvu. Wewe hujastuka.
Na waache wacheze tu mechi zao. Mchungaji.
Na vile kwa vitu vingine inabidi utumie akili zaidi kuliko kutumia nguvu.
Mchungaji, kwa sasa hivi mnacheza na wanasheria.
Sisi kazi ishaisha. Ujue watu wa kasi kwenye mahakama za kasi kuna watu mnaweza kumwaeleza bwana kuna tukio hili na hili na hili, wakalipitia. Wakawaambia nyinyi leteni ile nakala ya hukumu ya kutoka huko kwenu ili tuweze kuadhibu. Kwa hiyo hao Yanga sasa hivi ni kwamba bonanza wao wanaocheza kama wanajisumbua tu. Simba sasa hivi uone wana relax, wana raha kwa sababu hatumii nguvu. Tuna pointi zetu za bure.
Lakini Damaro jana wanasema mjomba wake alikuwepo na nadhani uliona mashabiki wa Yanga.
Ile mbombo ache tu. Ameenda mpaka kule akasema ni Msukuma. Umeona bana? Watu waseme ni Msukuma, ni Mpare, sio ni nani? Lakini ninachokuambia ukweli ni kwamba hivi Yanga hii itawagharimu kwa sababu shughuli na TFF watasema sio sisi. Sisi tulimaliza hapa. Hao wanaogopa lawama. Ngoma imetoka kwa wazungu. Sasa watakataa vipi? Kwa hiyo ndio Yanga mwaka huu tunaenda kuangalia kwa design hiyo. Kwa hiyo kwenye vita kuna njia nyingi za kutumia. Wengine wanatumia njia za anga, wengine za ardhini, wengine wanatumia akili ya kuombanisha. Sisi tumetumia akili ya usomi na kwenda kuchukua ubingwa. Ubingwa mwaka huu laini kabisa.
Bingwa mwepesi.
Ndio maana sasa hivi hatutumii nguvu. Yanga anashinda hata 8. Sisi tunakuangalia tu. Kwa siku Simba ndio bingwa.
Lakini Allan Okello anaendelea kung'aa mchungaji.
Allan Okello kilichofanyika jana, hata mabeki wenyewe ukiwaangalia wa Pamba ni watu ambao walionyesha kutojituma. Hawakutaka hata kuleta ghasia. Jana kulikuwa mna ghasia. Yanga jana angekuwa na timu nzuri, angeshinda hata 8. Kwa sababu walikuwa wakabi.
Yaani kama Yanga angekuwa na timu nzuri.
Hata 8 angeshinda. Yanga hawana timu. Kilichofanyika jana ni mipango.
Mchungaji.
Mimi si nakueleza. Sasa gari mipira inazagaa pale, mtu hata kutoa hivi hataki kutoa, eti uko pale pale. Eti Okello anatoa assist, yule anafunga, mwingine anatoa assist, wenyewe wanashangilia. Hapo Yanga ndo maisha yao. Ndio wanafurahi. Ile wanachokifanya wanaona kama raha, lakini kinawaharibia siku zijazo. Na watu wa mpira kabisa wanajua pale jana kilichofanyika. Mechi za Simba zote ziangalie, mimi nakwambia.
Mechi za Simba zote ni ushindani. Angalia leo utakavyoona. Ushindani mechi zote, hakuna mechi nyepesi hata hii moja. Jana eti Pamba mpaka watu wanauliza, nini ndio Pamba ilicheza na Simba? Watu wanakuambia ndio hii, watu wanasema sio kweli.
Francis Baraza mwenyewe kocha wa Pamba anasema haelewi amefunguaje funguaje.
Na hawezi kuelewa sababu mipango haimfikii yeye.
Kumbe ndio hivyo.
Yeye hawezi kuelewa chochote. Si umeelewa? Yaani yule hawezi kuelewa chochote. Yeye anashangaa tu magoli yanaingia. Anajaribu kufanya sabu. Jana alifoka mpaka anatupa mikono. Sasa ndio mifuko mimi najua kwamba sisi nchi inaishi kwa mipango. Kama una mipango huwezi kwenda. Si umeelewa? Wenyewe wanakuambia kwamba ukiwa hauko kwenye mfumo utashangaa tu wenzako wanavyo enjoy kwa sababu kwenye mfumo haupo.
Mfumo haupo.
Sasa Baraza hayuko kwenye mfumo, unajua kinachoendelea. Ndio kitu ambacho kinafanyika jana.
Kwa wachezaji walioingia dirisha dogo, namba za Okello zimeshaanza kuwa juu kuliko hata wachezaji wa Simba wakina Libasse, wakina Aura.
Wao wanaangalia kwenye kufunga, sisi tunaangalia mtu jinsi anavyocheza. Performance ya mchezaji ndio tunaiangalia sisi. Performance ya timu ndio tunaiangalia sisi. Hata timu inaweza ikapoteza, lakini ukiangalia performance ya timu, unasema hii timu imepoteza lakini timu ni nzuri, inahitaji marekebisho madogo. Simba kwa sasa hivi ndio timu bora kwa Tanzania sasa hivi. Simba kinachohitajika sasa hivi, kwa sababu sisi tunapigwa pande zote. Kwa nikupe somo dogo uendelee nenda nalo. Sisi mechi ya Yanga Afrika tumecheza nao Zanzibar. Goli limefungwa clear. Mchui anamfuata Lazimeni. Mbona anaona goli? Lazimeni from nowhere anakuambia mimi hamna goli, sioni goli. Kabisa Mchui anakuambia mbona goli hizo? Anakuambia hapana, mimi ndo Lazimeni naona sio goli. Simba kama amepoteza pointi hizi. Ndio Simba siku zote anapotezaga pointi tatu hivyo hivyo mpaka ubingwa anakosa. Mechi ya Dar es Salaam, Simba na Azam, Chamazi. Aragije, penalty ya kwanza akasimama pale pale anakuambia hiyo sio penalty. Penalty ya pili mtu kaunawa. Anakuambia hii sio penalty. Sasa utataka timu ishinde kwa design gani? Maana yake mpaka leo tungekuwa si juu ya Yanga kwa pointi 3. Kwa maelezo mimi nakueleza, tungekuwa juu ya Yanga kwa pointi 3. Na maana Simba sasa hivi ilikuwa tunahesabu tu kuchukua ubingwa. Kinachotufelisha, Yanga wanatumia akili kubwa sana kama viongozi kucheza na mifumo.
Yanga wanacheza na mifumo.
Na mifumo inawalipa. Na hawatumii mechi nyingi sana, wanaweza kutumia mechi mbili tu au tatu akamalizana nazo na zikawanyonga. Simba wanaishia kulalamika tu. Bado hujanielewa. Hii miaka miwili, acha ile Yanga ambayo ni ya moto.
Elewa.
Yanga ya moto ni miaka miwili iliyopita. Hii miaka miwili kwenda hivi Yanga si Yanga ya kawaida. Hata ubingwa mwaka jana tumekosa kwa pointi. Maana yake Simba alikuwa na kikosi bora, ila sisi miundombinu Simba hawataki, wanataka mpira uchezwe. Wenzetu wanatumia mipango. Hivi swala lile la Simba kwenye kukataa ile goli watu wanaona dogo. Lakini ni issue kubwa sana ile. Hii ya juzi ni issue kubwa sana. Ndio ubingwa wanaokosaga kwa njia ile. Sasa kwa design ile ambao wanafanya ile mipango. Kwa nini Yanga sio bingwa tena? Umeona? Hii ndio inatugharimu. Lakini sasa kwa picha ambayo nimeiona kwa mida hii ambayo tunaenda tunakuelekea na ligi yetu. Endapo marefari wataendelea hivi, kuna siku watu hawataingia uwanjani.
Siku watu
Hawataingia uwanjani. Ama wataingia uwanjani wakishaona vile wanatoka.
nataka kuniambia maneno ya wazee yalikuwa yanatija wazee wa Simba.
Exactly, wako sawa kabisa. Maneno yao ni kweli kabisa, ni kweli kwamba sisi tunanyongwa makusudi. Sasa mimi kinachonisumbua, sisi tumekuwa na watu kulalamika. Yanga ligi isingechezwa. Umeelewa?
Hapo nimekuelewa mchungaji.
Yaani Yanga wanachukua action, Simba ni watu kulalamika.
Nalalamika mfanyi matendo.
Matendo. Ile goli la Yanga la Simba la Zanzibar ile. Lilikuwa ndio Simba amekataliwa ile goli. Yanga akafunga goli zuri, labda ndo kafunga Okello mfano. Alafu ligi isingechezwa. Ligi ingeishia pale pale, wasingecheza. Hao watu ingekuwa ndio zile penalty mbili za pale zimekataliwa za Yanga vile. Ligi isingechezwa. Sababu Yanga tuna kumbukumbu nao. Yanga wameamua kusema wachezi. Alafu wakatoa katika mlolongo wao Yanga wakasema bwana, kama engineer utapeleka timu, ina maana wewe out.
Yanga hao
Namba moja hiyo. Pili, hakuna mwenye ubavu wa kutunyang'anya pointi zetu. Je, nakuuliza, viongozi wa bodi ya ligi walijiuzuru au kujiuzuru?
walijiuzuru. Yaani Yanga walikuwa kama Irani, waliandika matakwa yao.
Umeona na maneno nakwambia mimi hayo? Sasa inabidi uende kwa step sana unielewe. Hivi hivi huwezi kunielewa ninachokwambia. Wakasema hatuchezi na wakatoa mlolongo wao wakasema endapo engineer utapeleka timu unajua na wewe basi utatoka.
Tangatuka.
Na tunataka watu wa bodi ya ligi waondoke. Mbona walitoka? Niambie lini Simba amekutoa haraka kama huo?
Bado hatujaona.
Umeelewa? Ndio maana nikakurudisha nyuma.
Ile goli la Zanzibar, goli lililofungwa zuri tena la mtani, Yanga mechi haichezwi. Na sisi Simba tumekuwa watu wa mpira sana kuliko mipango. Yanga tokea zamani, Yanga sio watu wa mpira sana, mipango. Na mipango yao inawasengine inawalipa. Umeelewa? Sasa hapa katikati wataka kuota hoja hoja. Wameogopa hii shirikisho la mpira Tanzania limeona tukiwanyang'anya hawa pointi na maana sisi tutakuwa tuko madarakani. Ndio maana swala lao ile ikabidi wakasema kama kumalizana mmalizane huko wapi? Huko kafu. Huko kasi mtajua nyinyi wenyewe. Ndio maana ikapelekwa kule kwa sababu hao wanaogopa Yanga. Na Yanga sio wanaogopa kweli, unatoka.
Angatuka.
So umeona watu wa bodi ya ligi wameondoka, wamesema mtaona. Walitoa kipaumbele, yani wao wanatoa maagizo. Tunataka watu wa ligi wa bodi ya ligi wajiuzuru, wakajiuzuru. Hatuchezi na hawakucheza. Na wewe engineer ukipeleka timu sasa utakulegea, nataka kidogo apeleke timu. Ukipeleka timu na una kazi. Vilifuata vikufuata.
Vilifuatwa vyote.
Sasa hiyo ndio Yanga nakwambia mimi. Sasa watu nikiwaeleza hivi, wanaelewa watu wa Simba wanakuwa ni sio na matatizo gani? Goli zuri linafungwa. Lazima anagoma sio goli. Mkavu kabisa. Mchui anamwambia mbona goli zuri hili limefungwa, akamwambia hakuna goli. Simba wao kazi yao ni tunaonewa, tunaonewa, tunaonewa. Sasa unaomba unaonewa, nani atakusaidia sasa? Maana yake duniani hakuna haki, haki iko mbinguni. Sio unanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa mchungaji.
Wakaja tena hii ya juzi hii mbili, juzi ya mbili. Penalty mbili. Kia! Anakija kasema pale pale, anakwambia.
Hakuna kitu.
Alafu kwa anacheka hamna kitu. Sio unanielewa? Maana yake kashakuvuta katika ubingwa kuchukua inakuwa ni kufanya shughuli pevu. Kakunyang'anya pointi 6 kwa macho yako unaangalia. Wanaishia nini? Kulalamika. Wengine ndio kesho wanakwambia tunaenda Arusha, wamepanda mabasi wanaenda Arusha.
Mechi dhidi ya TRA.
Yanga hawaendi kokote mpaka wajue hatimaye ikoje. Na ligi ingesimama. Oh, Yanga unawajua una mchezo. Na watu pale wangeacha kazi.
Kwa hiyo mchungaji, unaona kama na nyie Simba mfuate njia za Yanga.
Tufuata hatuwezi kwa sababu sio mfumo wetu. Kila watu wana njia zao.
Kwa hiyo na nyie mtafute za kwenu.
Sisi ni kulalamika tu na kumwachia Mungu, si ndio wachungaji hao?
Nyie mnamwachia Mungu.
Simba wao wamekuwa wachungaji tu kumwachia Mungu kila siku. Umeelewa mpaka hapo?
Nakuelewa vizuri.
Umeona bwana? Wao ni kumwachia Mungu siku zote. Ndio kinachoendelea sasa hivi. Si kila kitu mimi nilichoka. Nisikize kwa makini bwana, mimi narudia tena. Unajua si labda mimi nawaacha watu mbali. Inawezekana kwa na uelewa kaacha watu mbali sana.
Tuko pamoja mchungaji.
Wanaonisikiliza wanaoniona inawezekana waacha mbali. Narudia tena. Kitendo cha Simba kukosa pointi 6, Yanga asingekubali, ligi isingechezwa. Walitaka kwa Zanzibar unajua wewe.
Hawa Yanga.
Yanga wakizidiwa wanafunga goli kwa mkono na inakubaliwa. Tambo alifunga, sasa nakupa takwimu hizo. Huyu Baka amekufunga kwa mkono na yote kwa magoli. Mpira umeo kutoka ukarushwa ndani kwa goli. Simba wamefanya mambo. Kwa sababu leo Bongo umetaka kuzungumza na mimi sasa nakupa vitu sasa kwa mfumo wa mpira wa Tanzania jinsi ulivyo. Yanga mpira umeo kutoka. Refari akakubali hivyo hivyo, waya alikaingia ikawekwa kati. Simba mechi Tambo anafunga kwa mkono kipindi hicho pale na watu wanavua vitu kwamba ng'oeni viti, lakini Yanga apate ushindi. Mpira wavuni akawekwa kati na Mkude akapewa kadi nyekundu. Sio unanielewa mpaka hapo?
Elewa vizuri.
Baka amefunga goli tena tena, kila mtu anaona, wanakwambia weka kati. Simba wao tuachie Mungu, tuachie Mungu. Na kweli wanamwachia Mungu, tuachie Mungu, wanachia Mungu. Mwachie Mungu, mwachie Mungu. Yanga hawamwachii Mungu. Sio unanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa vizuri.
Na tukiwa na chuo lingine walisema hatuchezi mechi. Wakatoa waraka wao kwamba engineer ukipeleka timu usije Jangwani. Pili, bodi ya ligi wajiuzuru. Bodi ya ligi wakajiuzuru. Mimi nilicheka kweli kweli. Hapo engineer akashindwa kupeleka mpira uwanjani na pointi hazikukatwa na mechi iliahirishwa.
Ikapangwa tena upya.
Sasa hiyo nataka unielewe sana. Achana nao wanaopiga piga kelele. Mimi nakueleza mfumo jinsi ulivyo. Wao wamesema wanataka kuchukua miaka 10 back to back. Huu mwaka ngapi?
Mwaka wa 5 sasa.
Simba kafungwa mara ngapi sasa hivi?
Fungwa mara 6 mfululizo.
Sasa ndio picha unaweza kuipata sasa hapo. Picha unaweza kuipata eh? Sasa nakueleza vitu ambavyo viko sahihi. Na Yanga mechi akiitaka kwenye ardhi ya Tanzania hii, mechi yoyote akiitaka, ya design yoyote ile Yanga anashinda. Mabeki wako razi wasimame goli fungu. Jana umeona?
Hata na Simba.
Wewe umeona jana? Jana eti mpira wa kuosha eti jamaa sema pale pale. Ukiona mpaka anatoa pasi mara ya kwanza goli. Mara ya pili tena Yanga sababu Yanga mbovu.
Pamba.
Ingekuwa ile zamani ungefungwa hata 8 wale. Yanga kwani kuna timu? Ila Yanga mimi ninachonipa akili, wana mipango na wamefanikiwa.
Mpango wao inafanikiwa.
Kwa sababu vitu vingine sio lazima utumie nguvu, akili tu ndogo. Wana timu mbovu toka Yanga timu yao ni miaka miwili iliyopita, timu ya Mayele na ule mwaka uliofuatia ndio timu Yanga ilikuwa inatisha. Ya mwaka jana mpaka Yanga anaiba kwa pointi moja, mipango na wamefanikiwa. Si ndio nakueleza ndugu yangu, nielewi.
Nakuelewa. Mchungaji, twende.
Sasa turudi sasa ndani ya sasa, Simba wafanyeje? Simba kitendo cha kuondoka duniani Hans Poppe marehemu, pale ndo tulikosa mchora ramani na mtengenezaji wa Simba kuweza kupata kushinda kuanzia pale.
Ila kuna watu wapo pale.
Nisikize nikwambie, hata Kafu leo hii mwenye Berkane ndo makamu mwenyekiti wa Kafu. Umeelewa? Rais wa Kafu ndio mwenye Mamelodi.
Kabisa.
Kwa wale wanapanga. Safari hii Mamelodi chukua ubingwa wa Afrika, wewe uchukue kombe la shirikisho. Na hakuna mtu akuzuia. Ndio maana yule bwana kutoka Mauritania, yule kocha, yule referee, wakati na Zanzibar. Bwana tuambie msihangaike, bingwa leo ni nani?
Berkane.
Wala tena hakufichi, anakuambia ukweli. Anakuambia nyie mechi ya mshindi hata mfanyeje? Vunja milango, fanya, funga hata goli la mbali, anakuambia ilikuwa kwanza malazi unavyojipanga, ukizidi hata kidole bendera iko haishuki, hata goli limeingia.
Bendera iko juu.
Anakuambia sio goli, nishakwambia sio goli. Si unanielewa mpaka?
Kuelewa vizuri.
Ukimlazimisha aende kwenye chumba cha VAR haendi. Kwa mfumo huu huko kuanzia Kafu, umeona bana? Ndio maana leo hii kombe limeenda wapi? Morocco. Kombe la Afrika limeenda Morocco. Mtu ashashinda akazawadiwa anaenda Morocco. Ndio picha na kueleza kwamba ndio mifumo hiyo ambayo inaigharimu sana mpira wetu wa Afrika. Hauendi kwa Tanzania.
Hapa Tanzania mfumo ameushikilia Young Africans.
Ndio unaona back to back miaka minne mfululizo. Umeona? Au uongo Yanga hajachukua mara nne mfululizo. Kachukua mara nne mfululizo.
Kabisa. Mchungaji, tumalizie na swala la Ino Luemba. Amesikika mzee Magori, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, akisema ya kwamba Loemba amesajiliwa na Simba, Loemba hajasajiliwa na Jayrutty. Kwa maneno haya, wewe unayaamini?
Ndio haya mambo nimeyapigia kelele kuanzia jana. Simba ni moja. Mambo ya kuanza kugawa watu, hatutaki watu wagawanywe. Simba ni wanachama wote wa Simba. Ile zana ya nguvu moja na watu wote. Leo hii mtu akisema magoli na akisema Jayrutty ana mchezaji wake, hii Simba ya wapi hiyo? Mo akisema ana mchezaji wake, hii Simba ya wapi? Maana yake nini? Tunakosa uweledi wa kuisemea Simba yetu ya kuwa nguvu moja, hasa watu kutugawa. Na wanatugawa kwa njia hizi mbili, kwa kupitia mashabiki njaa.
Mashabiki njaa.
Njaa. Wanaenda wanasema hivi, Jayrutty wewe hafai, yule sio na hafai chochote, afa anajifanya mwekezaji. Haya, hao wengine wanaona wanakuambia Mo hafai. Mo hafai. Yaani leo Mo ndo hafai tena eti.
Mo hafai.
Kawatoa mavumbini kawaweka paka hapa, Mo ndo hafai tena leo.
Sio kweli.
Eti Mo hafai kweli, kwenye akili inaingia kweli hiyo? Si umeelewa? Yaani mtu anakuambia eti Mo hafai, una akili timamu? Eti leo unamsifia Jayrutty. Wote hawa kila mtu na kazi yake. Mo ni mwekezaji wa Simba, Jayrutty ni mtu ambaye anasambaza vifaa vya Simba. Kila mtu apate kwenye nafasi yake. Mfano, yeye alisema nitajenga uwanja kwenye ile agreement aliyoingia na Simba. Kwa hiyo alisema nitajenga uwanja wa watu kwa 12,000 na ofisi. Kwa hiyo leo akijenga kuna ubaya gani?
Kuna ubaya wote.
Kila mtu apate kwa, ila wanaleta maneno kule, yule aonekane hawezi. Na yule mtoto asipocheza Innocent anaonekana eti kwa sababu ametoka Jayrutty. Kwa nini maneno haya yanatoka wapi? Simba ni moja, hakuna mgawanyo. Ndio maana nimepanga na tumepanga watu 12 siku ya Jumamosi kuanzia saa 9 tunaenda kumwombea Mo Dewji, rais wa heshima wa Simba, tunaenda kumwombea Jayrutty, tunaenda kumwombea Mangungu, tunaenda kumwombea Christian Magoli, tunaenda kumwombea meneja wa Simba, kocha wa Simba, wachezaji wa Simba, msemaji wa Simba na wanachama wote.
Jumamosi hiyo.
Jumamosi, na tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni ili Simba iwe Simba moja. Maana kuna watu wamekuja kwa nia mbaya ndani ya Simba kuigawa Simba. Na hicho kitu sitakubali mimi nikiwepo, labda niwe nimekufa.
Mchungaji,
Simba haiwezi kugawanyika. Na mimi nina nguvu, mimi nguvu zangu hazitoki duniani, nguvu zangu zinatoka kwa Mungu. Maana namwabudu yeye na namuomba yeye ili Simba isimame. Wao wanategemea wanadamu, mimi sitegemei wanadamu, namtegemea Mungu. Sitataka Simba iumbe hata siku moja kiuongozi. Mbona unanielewa mpaka hapo?
kuelewa vizuri.
Kwa hiyo mgawanyo huu si mzuri, na wale washabiki kuanzia Juma wiki ijayo wakiendelea, itabidi tunawataja hadharani. Mwache tabia zao.
Kwa hiyo Jumamosi itafanyika dua moja kubwa sana kwa ajili ya kuombea viongozi.
Kuanzia saa 8 mchana kuiombea Simba Sports Club, viongozi wote wa Simba, pasiwepo na mgawanyiko. Simba iwe hii nguvu moja. Inawezekana hata mimi nimewahi kukosea siku za nyuma. Hakuna binadamu hawezi kufanya nini? Hawezi kukosea. Inawezekana mimi nimewahi kukosea, lakini nishaomba msamaha hata kwa Mungu kwamba yaliyopita turudi tuwe kitu Kitu kimoja ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi naomba hao watu 12 siku ya Jumamosi na wanachama ambao watakubali kuja kufanya maombi waje, vitu vyote vitakuwepo, vyakula vitakuwepo, kila vitakuwepo, waje.
Ila mtafunga.
Sisi wakubwa tunafunga kwa ajili tunafunga.
Nyie wachungaji sasa.
Mtu atakayeona afunge atakula chakula sikipo. Tutafanya maombi ya masaa 8 kuiombea klabu yetu ya Simba.
Wapi hapo sasa?
Ni Magomeni. Magomeni Kidiru, Kiduru pale ndio kufanyia pale.
Magomeni.
Garden pale.
Pale ndo jambo la fanyika.
Ndio kufanyika pale. Na waandishi wa habari, bahati nzuri tutawalikeni wote mtakuja. Yeah.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu awabariki na Mungu aibariki Simba. Mungu awabariki wanachama wote wa Simba. Mungu ambariki mwekezaji wa Simba, Mohamed Mo. Mungu ambariki mtu wa vifaa. Vifaa vyetu, jezi za Simba unaona wanavaa viatu na nini. Jairuti mwamba kabisa, anapo wachezaji magari. Mungu ambariki sana Jairuti. Mungu ambariki mwenyekiti wetu wa Simba Sports Club. Ampe maisha marefu, asiugue, awe mzima. Nani huyo? Mangungu. Mungu ambariki msemaji wa Simba, timu nzima ya Simba. Mungu ambariki na Christian Magoli, mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club.
Shukrani sana.
Asante sana.